Nimesimamia hii Huruma Primary, mimi ndio presiding officer na team leader. Hapa tuko na station tatu na tulianza vizuri 6 kama kawaida, everything was set, lakini watu walianza kupiga kura 6:40 kwa sababu agents wa our candidates kidogo agents wao walichelewa, na kwa sababu hatukutaka tuanze 6 alafu wa agents wakuja wapate boxes ziko nini, so tukaallow at least tukuwe na agents wachache wenye watakuwa na tukaanza 6:40. So far so good. Sasa wale watu wamepiga hapa kura ni kama 1000. Hata ukiangalia hizo boxes utapata ziko almost half full and still na ni 9. So being a Saturday na watu wengi wamelala, jana ilikuwa Friday being a weekend, so you expect at around 10 11 watu watakuwa hapa wengi because what we understand, so unaona hapa ni kijiji, hapa ndio hii Huruma, it is most populated, watu wengi wako hapa and it is peaceful. It is very peaceful, watu wana mambo, watu wanataka tu kupiga tu kura then tuhesabu baadaye. Yes.
Security situation iko aje?
Security iko sawa, tuko na security wetu, hata polisi wako ndani, hawana maneno, tuko na usalama mzuri, raia wako na usalama, so you have both private security and government security and you are there, na wote wanafanya kazi pamoja. Yeah, you are complementing each other. Kila kitu iko
Kutakuwa na tutahitaji security baadaye
na hatuhitaji, tunaona watu wako na usalama na tuhitaji watu wamejipanga. Hapa tuko na askari tano na tuko na pia security vijana na wazee pia wako, so we have enough security and we don't expect any chaos because unaona venye kuko na dalili ya mvua ni mawingu na mawingu unaona iko salama, so we don't expect anything. Na wananchi wako hao wanataka tu wapige kura, watatuanishe hawa candidate nane, tuhesabu kura 6, story ishe. Yes.
Pia naona tumetembelewa na deputy party leader wa chama cha DCP.